Tuko kwenye red carpet. Hii ni Watch Sport TV na kikubwa zaidi Kanani mzee uzuri hapa kutoka Kitenge TV. Tupo hapa leo ni siku ya sport, niko na mzee mwenzangu hapa. Habari kiongozi?
Salama.
Mambo anasemaje?
Mambo fresh.
Kabisa eh? Shughuli unaionaje leo?
Shughuli imefana, imependeza, imevutia na shughuli inaendelea vizuri kabisa, tunashukuru Mungu.
Kabisa.
Kabisa.
Uchi ni mtu una karibu gani naye Othman?
Othman ni shemeji yangu kwa jinsi ninavyofahamu kwa muda mfupi, Othman ni mtu mpole, mtaratibu, ni mtu ambaye ana heshima na anawatii wakubwa na watoto. Hiyo ndio kwa ufupi ninavyofahamu.
Naona umevunja majukumu yako na mtoto pia mdogo unalea, lakini ukaona siwezi kukosa. Ni heshima kubwa ambayo umeionyesha. Una neno gani la kusema kwa Uchu?
Napenda kumwambia Othman afahamu kwamba familia inajengwa na baba na mama, which means kama hivi mke wangu yuko ndani anafanya kazi ya kutoa huduma ya DJ. Mimi hapa nimebidi nichukue jukumu la kukaa na mtoto. Basi Othman inabidi afahamu kwamba sometime mwanamume inabidi kupike, sometime mwanamume inabidi uende sokoni, na sometime mwanamume inabidi uchukue jukumu la kuwa baba, kwa sababu kwa baba ni jukumu kubwa sana kuvunja heshima yako ya mwisho kabisa, kuamua kwamba mimi ni bora, mimi ni simba.
Okay.
Naam.
Kwa maneno ulioniambia umenimaliza kabisa, mimi wacha nikakuacha ukapoe.
Nimefurahi sana.
Asante sana.
Endeleeni vizuri.
Asante sana.
Shukrani.
Shukrani. Mambo yametaradadi, mambo ni mazuri, watu wanazidi kwenda ukumbini kwenye red carpet, kumependeza pia. Nikujuze tu kwamba leo ni siku ya kimichezo na wana michezo pia tu kwenye red carpet, tukipiga story mbili tatu kujua kile ambacho kinaendelea. Watu wamependeza, watu wamepoa, na sisi tunapoa kama kawaida kwenye red carpet. Tunakaribisha watu kupata zile story mbili tatu. Unamjuaje? Ni mtu aina gani? Kero gani uzitaki? Bakire sisi.